Kila nguvu zote zinazopelekea watu kulia na kuomboleza. Asante kwa sababu Mungu umeweka ndani yetu, wewe umeweka nguvu yako katika jina lako na katika neno lako. Asante kwa kipindi hiki cha jioni, tunajiweka wakfu kwa ajili ya kupokea mbaraka wako katika neno. Ni katika jina la Yesu Kristo. Asante Masia, asante Mwokozi. Amen. Amen. Asante sana. Tumpe Yesu makofi tena mazuri. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Shalom. Kuna mambo mengi ambayo Mungu ameweka kwetu, yatupasa kuyapokea na tuweze kuyapokea kama tuyajui. Amen. Na hata kama huyajui, uweze kujihangaisha kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kwanza ukijue, amen, na ukijue na faida yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu, eh? Najaribu kuzima simu kidogo. Kwa hiyo kitu kikubwa kwetu tunatafuta kujua, na tunachokijua kina faida, na kama kina faida tukipatapo, amen, tutakitumia kwa sababu tunajua kina faida. Ni vibaya kutaka kitu ambacho unajua kina faida na ukakitafuta kwa shida na unajua hauta, hata ukikikaa nacho utakifaidi. Sasa kwenye mambo ya rohoni kuna kitu kinachoitwa anointing, upako. Tuseme habari ya upako leo. Haleluya. Upako ni kwa ajili ya watu wachache. Sifa ya hao watu ni hii. Amen. Sema amen, amen. Mnapenda kujua hiyo? Wahusika wa upako. Upako katika Agano la Kale tunasema anointing ni kwa watu walio na agano na Mungu. Specific kwa ajili ya wale walio na agano na Mungu. Amen. Na hao wenye agano wako wenye sifa mbalimbali. Agano ni letu sote, lakini kuna wenye sifa mbalimbali. Baadhi yao wanaitwa wafalme. Sawa, eh? Baadhi yao wanaitwa watumishi. Watumishi tunawasemaga ni wapakwa mafuta. Amen. Wafalme katika Biblia ni wapakwa mafuta. Watatu katika hao wenye agano, manake ni mkusanyiko wa watu walioamini, wanaoitwa wenye agano. Ni mkusanyiko wa walioamini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwako wewe kama vile ulivyo, utajichunguza, niko kwenye kundi la watu gani? Je, niko kwa watiwa mafuta wafalme, watiwa mafuta watumishi, manabii, mitume, wachungaji? Amen. Haleluya. Au kundi la tatu la watu wenye agano walioamini. Maana yake agano, unaweka bracket, believers. Sawa, eh? Sasa ukijiona katika hao, amen, kwamba wewe ni mmoja wapo, kama wewe ni mmoja wapo, na mmoja, kazi ya upako kuvunja vunja nira Awe ndani ya mfalme, watumishi, manabii, wachungaji, walimu, mitume. Amen. Uvunja nini? Namba moja, kabla ya mambo mengine, kabla ya mambo mengine, kabla ya kwenda kutenda kazi, uvunja nira ndani ya huyo mtu. Huyo mtu anaitwa mfalme. Nira ni vifungo vitakavyomchukua huyu mfalme, huyu mtumishi, huyu muumini kumpeleka nje nira, kumpeleka nje ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo nira lazima ivunjwe, inayotaka kumpeleka huyu mtu nje ya mpango na kusudi Mungu alilomuitia. Tunaenda sawa eh? Kama uwezi ukasema si kusudi la Mungu aliloniitia. Kama wewe ni mtu mwenye agano na Mungu, uwezi ukasema mimi ni Mkristo tu. Haiwezekani. Mungu kwa mwanae, alafu na nira inayokuchukua wewe. Nira ni kifungo. Kumbuka hilo neno. Nira ni nini? Ni kifungo. Kifungo kinachokuondoa nje ya kusudi la Mungu. Sasa kila kifungo lazima kivunjwe. Sema amen, amen. Kusudi la kwanza, narudia hilo, kusudi la kwanza la kutiwa mafuta ni kuvunjwa kwa nira. Haleluya. Kusudi la kwanza, nira inayokushika wewe ukashindwa kuingia kwenye mpango na kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwa vitu vinaweza vikatuzuia tukiingia navyo kwenye imani, alafu hatufiki tunapotaka Mungu alipotukusudia. Amen. Unakuta Mkristo anapambana na jambo, ameokoka miaka 10, ameokoka miaka 20, analisumbukia jambo moja aliondoe maishani mwake ili afikie baraka Mungu alizompa, anashindwa. Kwa nini? Kuna nira. Na hiyo nira kazi yake kwa mtu aliyeamini ni kumtoa kwenye kusudi la Mungu. Basi. Kazi ya pili ya upako, mafuta, anointing. Amen. Haleluya. Kazi ya pili ni kuondoa mzigo begani mwa mtu aliyeamini. Haleluya. Tunaenda sawa? Mzigo. Watu hubebeshwa mizigo. Sasa mizigo ni nini? Ni maisha yanayomlemea mtu nje ya vile moyo wake unataka. Sasa hapo sio Mungu sasa anavyotaka, ni wewe. Amen. Nira huvunjwa kwa sababu kazi ya nira ni kukuondoa kwenye kusudi la Mungu. Amen. Ili usije ukaliona Mungu alilokufanyia ukaishi nje ya mpango wa Mungu. Mzigo ni maisha yako unayeyabeba. Moja, mzigo ni dhambi. Nguvu ya upako huondoa aina zote za Vitu vinavyokupelekea kufungwa katika dhambi fulani. Dhambi fulani. Kuna dhambi hii siwezi acha. Najitahidi nisiwe hivi lakini nashindwa. Ule ni mzigo. Ule ni mzigo. Na mzigo wa namna hiyo hautoki tu kwa maombi, kwa sababu kila anayepitia hilo jambo anajiombea asikosee, lakini anajikuta anakosea. Anajikuta nje ya mapenzi ya Mungu katika eneo hilo la dhambi. Dhambi ni mzigo, ndugu zangu. Haleluya. Sema amen, amen. Na ile dhambi anaweza yule Mkristo akaishi nayo hata anazeeka, yuko kanisani, hawezi kuishinda hiyo dhambi mpaka inafika mahali anaizoea ile dhambi. Tunaelewana, eh? Kwa hiyo kazi ya anointing, upako, ni kuwatia wafalme mafuta ili watawale. Amen. Haleluya. Kuwatia mafuta watumishi ili watende kazi ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwatia mafuta waumini, believers. Makundi haya matatu yamebeba mambo makubwa ya Mungu. Haya makundi matatu. Sasa kazi ya upako ni kuhakikisha kwa sisi wote, believers, priests, wahudumu, watumishi, amen, and kings, na watawala, wafalme. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Sasa sisi wote kwenye haya makundi matatu tupo hapa, wote tuko hapa. Hakuna ambaye hayupo, kwa sababu sote tumeokoka, na wengine hapa tumeitwa katika huduma, na wengine mmeitwa mtawale. Amen. Sasa kwenye haya makundi matatu, kitu kitakachokuzuia usifikie kule unapokwenda ni kwa sababu kuna nira na kuna mzigo maishani mwako. Mzigo huambatana na laana. Dhambi huambatana na laana. Mzigo moja ya tatizo kubwa. Hata umwombee, umkemee, umpige viboko, mumsute, mzigo ule ni mzito. Biblia inasema mzigo mzito. Mzigo mzito. Anakimbizana nao, anaupeleka kwenye maombi, anaupeleka kwenye kufunga, anajaribu kila namna kuwashirikisha na watu. Tunaenda sawa, eh? Lakini ule mzigo bado umemlemea mtu. Mfalme, watumishi na waumini. Mafuta hayawahusu wapagani. Anointing ya Mungu haimuhusu mtu ambaye hayuko kwenye agano. Tunaenda sawa hiyo? Usije ukafikiria kila mtu anatiwa mafuta na Mungu. Kuna mafuta ya Mungu kwa ajili ya watu wenye agano. Haleluya. Ninaenda kitaratibu kwa sababu nataka wengine naona wanaandika na inatia moyo kwamba unaandika. Amen. Itabidi sasa tutengeneze madaftari ya nyumba ya Abraham. Naona mama amelishika la kwake la zamani la nyumba ya Abraham. Si ndio hiyo? Jamani, si tutengeneze madaftari yetu ili kila mtu anajiandikia. Nimechoka, umelitunza hata hivyo. Mimi nimeshalipoteza la kwangu. Mama Monica, la kwako liko wapi? Au kupataga daftari? Ha, wewe ukupataga daftari? Mama we, jamani. Ile ni ile au ile? Si niligaa daftari? Ili sileta hapa. Hamkuwepo. Wewe Mose, ulikuwa na daftari? Rafa. Amechaka.
Basi nitahakikisha natengeneza madaftari mengine. Mnasemaje? Amen. Tena nitengeneza mpaka na kalamu hivi, na mimi nijitahidi mpaka na kalamu ya Beit Abraham. Haleluya. Sema amen, amen. Sasa tu basi na watu wa kujua kuandika unachoandika. Kwa hiyo anointing is specific for only these three groups of people. Kundi haya matatu: the kings, the priest and believers. Mtu ambaye hayuko kwenye haya makundi hawezi husishwa na upako ulioko katika hilo kundi. Mtu yoyote. Sasa kazi ya kwanza ni kuvunja nira ili kumuongoza mfalme, kuhani na waumini kuingia kwenye mpango na kusudi la Mungu, kulitekeleza na kulifanya aliloitiwa na Mungu. Tunaenda sawa sawa mpaka hapo, eh? Sema amen, amen. Hilo mtu akishaingia kwenye mafuta ya Mungu, nira huvunjika. Chochote kitakachokuzuia usitende, usiishi sawa sawa na wito na kusudi la Mungu, hicho kitu lazima kinavunjika. Sasa ukiona huduma ya mtu haiendi, amen, anapambana, anatamani iende, anapambana iende, anajitahidi iende, lakini inashindwa, ni kwa sababu mafuta ya kwenye eneo hilo hajapakwa. Kwa hiyo tunahitaji mafuta. Kila mmoja hapa anahitaji mafuta. Haleluya. Tukienda kwenye eneo hilo, nira ikivunjika, kila lengo, kusudi, mpango wa Mungu kwako hautafeli. Andika kabisa hiyo, hautafeli. Hautafeli. Hakuna kukwamisha, hakuna wa kukwamisha. Hakuna wa kupinga huduma yako ukafeli. Hakuna. Ikiwa kuna mafuta imevunja nira, hakuna. Watasimama wote duniani kukupiga usifanye kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu halitaendeshwa na nguvu zangu. Yale mafuta yaliyovunja nira. Haleluya. Kwa hiyo mafuta yatawavunja vunja wasimamao kinyume na wewe. Haleluya. Lazima yatawaharibu. Mafuta yatawaharibu. Amen. Mafuta yatawaharibu wanaojaribu kuingilia mpango wa Mungu ndani yako wakufelishe. Watu wana hiyo, kama unajifahamu na Mungu amekutia mafuta, utaona jinsi wanavyofeli wanaokupinga. Yaani hautaambiwa, lakini utaona wako wapi waliokuwa wanashindana na wewe. Utawaona. Amen. Haleluya. Yale mafuta yakivunja nira, kazi ya Mungu kwenye ufalme na kwenye ukuhani na kwenye waumini, chochote cha kusudi la Mungu kitafanikiwa. Chochote. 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 Unaweza ukawa ni muumini, umetiwa mafuta na Mungu na nira imevunjika. Kusudi la Mungu ni biashara yako ifanikiwe. Itafanikiwa. Itafanikiwa tu. Na wanaopingana na wewe kwenye ile kazi watafeli tu. Watafeli tu. Tunaenda sawa, eh? Ndio maana nimesema hivi, ni vizuri kutaka kitu ukikijua unakitaka ni kitu gani na kina faida gani kwako. Usipokijua Huwezi ukakitaka. Na ukikitaka maana yake umegundua kwenye hicho kuna faida. Kwa hiyo ninataka. Na ninataka muingie kwenye eneo mnasema hayo mafuta ninayataka na mimi. Ukishasema unaingia kuyataka, ukiyapata utayathamini kwa sababu unajua faida yake. Haleluya. Sema amen, amen. Si tunaenda sawa? Mzigo mabegani mwa mtu namba 1, dhambi. Na dhambi imekuwa ni mzigo kwa maisha ya wengi. Na natamani niache, natamani Mungu anisaidie, nisije tena nikawa nasema uongo. Kuna watu mpaka anafanana na uongo, lakini haupendi huo uongo. Si ndio eh? Kuna Wakristo wazinzi mpaka analia, anafunga na kumwomba Mungu, hiyo roho initoke katika. Anapambana na hiyo roho kwa miaka yake yote, lakini anashindwa kuiacha. Udokozi, fitina. Amen. Kuna vitu ambavyo vikishaendelea kuwa na wewe, kusudi la Mungu aliendi. Tunaelewana eh? Kusudi zuri Mungu aliyokupa, mbaraka wa Mungu aliyekupa, utapambana nalo, utatafuta, utapigana, kila aina na maombi ya vita utakuwa ni wa kwanza kuyaomba, na vita hautavimaliza. Amen. Kwa hiyo ili niweze kuingia, haleluya, kwenye kusudi la Mungu, lazima niyajue mafuta aliyonitia. Amen. Hata kama hujaitwa na Mungu kwa sababu hujajua umeitwa na Mungu kwenye kusudi lipi. Amen. Hata kama hujajua umeitwa na Mungu kwenye kusudi lipi, madam uko kwenye kundi la waumini, believers. Haleluya. The moment umehitaji mafuta, the anointing. Haleluya. Ile nguvu ya mafuta upenetrate kwenye eneo ambalo hukuwahi kujua kwamba Mungu amenitia hapo. Unasikia tu kuna kakitu kameanza, kuna kakazi kameanza, kuna kawito kameanza, kuna kahuduma kameanza, kuna nafasi nikiwekea mkono ninaona mtu anapona kiurahisi, nikimhubiri mtu anatoka machozi, anaanguka chini, anaanza kujiga. Yani kuna ulikuwa huna mafuta ukiongea na watu, hata umhubirie, ufungue maandiko 1000 hakuelewi kabisa. Lakini mafuta yakisha, hujaongea maneno mawili. Nakumbuka nilikuwa na Francis, tulikuwa tunafanya huduma mahali Kijenge. Amen. Bwana asifiwe. Kwenye familia fulani, miaka ya nyuma sana, kama miaka mingapi bwana? Miaka mingi, 30 nafika. Amen. 30 na tuko tuna, yani mimi na Francis hatuna hela mfukoni. Amen. Bwana asifiwe. Tuko kwenye, yani tunaifurahia ile huduma. Mtu anakuambia yuko Kijenge, unamfuata hata kwa miguu, halafu huoni mzigo kwamba kuna umbali. Magari zamani yalikuwa hakuna jamani. Kwenda Ngulelo kulikuwa na vifodi. Vifodi nyinyi hamvijui wengine, mnajua haisi leo. Sisi tumepanda vifodi. Vile vifodi kikishapita kimoja ukione kingine utakisubiri sana. Kwa hiyo unaamua kwenda kwa nini? Na uoni mbali. Mimi ukinitoa sasa hivi pale kwangu nipeleke Meseyeki, kweli umeniumiza. Kwa sababu sasa hivi kuna magari. Amen. Sasa tuko kwenye nyumba ya bwana mmoja hivi. Huyo bwana ni mnywaji, mke wake anataka huduma, anataka mpe ile anaingia mtoto wa kazi, amebeba nini? Ndoo ya maji, anaanza kunena kwa lugha kabla hatujui hata kitu gani, anaanza kunena kwa lugha.
Watu walikuwa wanaokoka, majirani walaokoka, amen, wanatoka ndani ya vyumba vyao kule, wanakuja wakinena kwa lugha. Ehe. Walikuwa wanasema hawa wezi hawa, wauni hawa, wauni hawa. Yaani huku tukimaliza wao wameshapiga magoti wananena kwa lugha kwenye vyumba vyao. Wakati unatiwa mafuta, nira zinavunjikaga. Kusudi la Mungu linapenya, linapita, linaingia, linakatakata, linaharibu aina zote za upinzani mbele yako. Mimi natamani iwe hivi. Amen. Mafuta yamwagike. Amwage kabisa. Na alisema kabisa nitamwaga. Nitamwaga. Mungu anataka kuona kila mmoja ameingia kwenye mstari ambao hatatoka huko ndani akilia tena. Atatembea kwa raha, atakula kwa raha, ataishi kwa raha, atafanikiwa, ataishi miaka mingi akisema Mungu amenitendea mema. Tunatoka saa 5, saa 6, sijui saa usiku, hamna gari barabarani kabisa. Amen. Hamna kabisa gari. Mimi na Francis anakaa sijui Matejo, mimi sijui nakaa wapi. Sakina. Naitwa Sakina au Sakila? Sakina. Kutoka kule Kimandolu Ngulelo kule usiku saa 6, hamna kifodi, hakuna magari hata ya kuomba lift. Inakuja gari ya mlevi, rafiki yetu, hasa rafiki ya Francis, wala sio rafiki yangu. Mlevi kali, amekunywa ui, amekunywa. Saa 7 usiku, saa 6. Akatuona akapiga breki. Twendeni, twendeni, twendeni. Amelewa mpaka haoni barabara. Anasema mkiona kona mniambie. Sasa sisi ndio kuangalia kona, kona hiyo, kona hiyo, kona ile, kona hiyo. Amelewa. Akatupeleka mpaka nyumbani. Mke wangu kipindi ile sijui alikuwa wapi. Tunafika nyumbani, si ni kweli? Francis akaja kwangu. Jiko lilikuwa zamani tunatumia ile ya tambi. Mnakumbuka majiko yanaitwa mchina eh? Ya tambi. Ilikuwa ni ya tambi au ile ya tambi. Amen. Hatujala, tuna njaa, samaki zipo. Jiko limeisha mafuta, limekauka kabisa, unga upo. Nikamwambia Francis, tunapika na tunakula. Nikawasha jiko lisilo na mafuta kabisa, hata tone ya harufu hamna. Jiko likawaka. Tukapika mboga saa 6, saa 7. Tukasonga ugali tukala. Tukalala. Asubuhi washa jiko, we tambi zimeungua, hamna tambi. Kwa sababu ilikuwa ni jana, kwa sababu tumemaliza huduma. Na mimi nataka iwe hivi. Kuna nira na kuna mzigo lazima uondoke maishani mwetu. Katika jina la Yesu sema amen. Ili kusudi la Mungu liingie maishani mwako, lirahisishe njia zako, liondoe makwazo, liondoe vita, liondoe maadui. Haleluya. Lilete njia zilizo rahisi katika mikono yako. Ukishika biashara ya kupanga mchicha sokoni, istawi. Ukianza biashara ya kuuza vitu duka, istawi. Mungu akupeleke kutoka ngazi moja hadi nyingine, kwa sababu wewe ni Mkristo uliye ndani ya agano. Lile agano litimizwe, mafuta lazima yaje yavunje nira. Haleluya. Hebu fungua pamoja na mimi Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Isaya 10:27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Si sawa sawa eh? Hebu sema amen amen. Anasema katika hiyo siku Mungu anakutia mafuta. Vitu viwili hivi vitaenda kushughulikiwa kisawasawa. Mzigo utaondoka wapi? Begani mwako. Hutabeba majukumu kwenye zile nira na kwenye ule mzigo ukashindwa kukufikisha kwenye lengo la Mungu. Amen. Haleluya. Hutaingizwa nira. Nira zingine kwa Kiswahili cha Kitanzania cha zamani inaitwa kongwa. Kongwa. Nani anajua kongwa? Haleluya. Sijui kuna kongwa. Kuna mtu anajua kongwa hapa? Bwana asifiwe. Mimi sijui nani anajua. Na hamna Mswahili hapa? Hamna mwalimu wa Kiswahili? Jamani, natafuta kongwa. Kongwa. Kongwa ni nini? Kongwa. Kongwa. Zamani za ukoloni, eh? Watumwa wanapochukuliwa kwenda kupelekwa kwenye soko la watumwa, wanapokuwa wanasafirishwa, wanafungwa mti shingoni kama kipanda vile. Amen. Unakaa hapo. Na mwingine, mti mwingine unafungiwa mguuni, mguu wa kushoto, na mwingine unafungiwa mguu wa kulia. Hii panda ya hapa ina mnyororo unamfunga mwingine kwenye mti mwingine. Anayenifuata nyuma naye ana mti umemfunga. Unaenda, unaenda. Lakini wameunganishwa na mtu aliyeko mbele, yule anayetangulia. Yule anayetembea kule yuko na kiongozi ambaye anatembea na farasi. Ameshika mjeledi, shika fimbo ya mjeledi. Kwa yule wa mbele anachapwa, aongeze mwendo, sitembee taratibu, tutachelewa, giza linaingia na tujafika kwenye soko. Kwa hiyo yule ile shingo ile ni kumzuia asigeuze shingo, atafute mahali pa kukimbia. Na akiangalia mbele, na hawa wengine wote hawataweza kuangalia kushoto wala kulia, kwa sababu ile kongwa imewaunganisha zaidi ya watu 50. Akinyanyua mguu wa kulia, miguu mingine yote ya kulia ya wote inanyanyuka pamoja nao, kushoto, kulia. Kongwa linawasafirisha. Ukishindwa kunyanyua, kuvunja mguu. Ukishindwa kwenda na ile kongwa, mtu unafanya nini? Unavunja mguu wako. Ukisikia anageuka yule wa mbele, anaamriwa ageuke, na ninyi wote mnaenda. Ukishindwa, kongwa inawavunja shingo. Hiyo naye lazima ivunjike, kwa sababu kama baba yangu ni masikini na mimi nimekuwa masikini, na baba yake baba yangu alikuwa ni masikini, na mjomba alikuwa masikini, na nani alikuwa masikini, kwetu hakuna tajiri. Hiyo kongwa lazima ifanye nini? Kwa mafuta lazima ivunjike. Imeandikwa wapi kwenye Biblia? Imeandikwa lazima ivunjike. Sema amen amen. Jamani, natafuta neno kongwa kwenye Biblia. Nye, mbona mtafuti kwenu huko? Sijaiandika huku kwangu. Kwa hiyo naitafuta. Haleluya. Iko kwenye Bible. Sijui kama kuna Biblia huko mikononi mwenu. Kongwa, kongwa Kiswahili, kongwa. Inaitwa Mwanzo, eh? Inasemaje? Hebu soma. Yes. Haleluya. Yaani ile saa ya kuponyoka, lile kongwa uliowekewa shingoni lazima livunjike. Sasa naomba Mungu avunje kila aina ya aina mbalimbali za kongwa katika maisha yako. Usienende katika mfumo uliokuwa umezaliwa nao. Uvunjike.
Kila kongwa. Mimi sio maskini, sema amen, amen. Isitokee katika wazaliwa wako akaitwa hata mmoja hajawahi kufanikiwa. Asitokee hata mmoja. Asitokee katika watoto wako na watoto wa watoto wako atakayetamkwa mwanangu fulani yeye bado hajafanikiwa. Hiyo kongwa lisije likatembee na uzao wako katika jina la Yesu. Sema amen, amen. Haleluya. Kwenye eneo hilo la kutiwa mafuta, nataka uangalie tena. Ikiwa Mungu amekutia mafuta, amen, anakutia mafuta ikiwa ni mfalme ili utawale. Amen. Haleluya. Kutawala sio kuwa mtu wa siasa peke yake. Utawala sio uwe mtu wa kanisa peke yake. Utawala ni kipawa kingine kinachoweza kufanya kazi kwenye kampuni. Amen. Haleluya. Hebu sema kampuni. Kuna watu wanaweza wakawa na kampuni zaidi ya 100. Ana wafanyakazi zaidi ya 6,000. Jamani, huyo mtu usifanye mchezo. Ufalme ni utawala. Mungu akupe mafuta ya utawala. Mungu asikunyime eneo la utawala. Yaani usiishie duniani haujawahi kutawala. Haleluya. Hebu sema asante Yesu kwa nguvu ya utawala. Haleluya. Hebu fungua Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa kwanza mstari wa kwanza, sura ya 10 mstari wa kwanza. Mungu akikupa mafuta ya ufalme, amen, lazima upate na mahali pa kutawala. Haleluya. Na mimi na wewe tunatakiwa tumtake Mungu kwenye haya maeneo, amen, ili tufike mahali pa kutawala. Jamani, msiniambie unaridhishwa na kaeneo kadogo unachotafutia riziki, ukasema hicho tu kinanibariki, namshukuru Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe sana. No. No. Kuna mafuta. Sasa tuangalie hapa, anasema hivi, mstari wa kwanza, ndipo Samueli akakitoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa mikononi mwa adui zao. Kisha hii itakuwa ni ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utawala. Haleluya. Sema amen, amen. Hebu sema utawala. Piga kelele, sema mafuta ya utawala. Haleluya. Hebu ukiona katika eneo langu ninastahili kutawala. Amen. Kwa sababu Mungu siku zote hanyamazi. Anaweza akasema na wewe kwenye eneo lolote. Daudi hakustahili kutiwa mafuta kwa macho ya kibinadamu. Hata baba yake hakumkumbuka walipotakiwa watoto wa Yese. Amen. Hawakumkumbuka Daudi, maana hakuonekana machoni pa wazazi anaweza akawa ni chaguo la Mungu. Sasa Mungu anatamani afanye kile wengine wasichofanya.
Akuinue tukikuangalia sisi hivi tukisema huyu kitu gani? Tukudharau, tukusahau, tukuone wa mwisho. Lakini kwa sababu kuna mafuta Mungu anataka kumiminie, wakati mafuta yanakuja juu yako, ndugu zako watakuja, watakuinamia. Wanaokudharau utawatawala. Naomba Mungu akutie mafuta. Sema amen, amen. Hebu piga kelele, sema mafuta ya utawala. Tunaenda sawa eh? Kuna mafuta ambayo yakimiminwa juu yako huombi kazi. Huombi kazi. Amen. Kwa nini? Kwa sababu mafuta ya kazi yake mafuta ni kukutangaza. Ni kukutangaza. Au sijui niseme, ni kukupeleka mbele za watu. Huyu ndio chaguo langu. Ndio kaida. Mafuta yakishashuka ni kukwambia Mungu anakupeleka mbele za watu. Huyu ndio chaguo langu. Mungu akamwambia Samueli baada ya Daudi kuitwa, akamwambia this is a man. Tia mafuta huyu. Lakini wengine wote walikuwa na sura nzuri, wana maumbo mazuri, wanafaa kutiwa mafuta. Hata baba yao alikuwa anasema huyu wa kwanza anafaa. Samuel akamwambia no, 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 no. Mungu akamwambia no, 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 no. Mimi siangalii watu wanavyoangalia. No, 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 no. Wa pili, huyu bado hafai. Wa tatu, mpaka anafika Daudi aliyesauliwa, hakuna mwingine aliyebaki katika nyumba hii. Yupo. Yuko wapi? Hayuko hapa sasa hivi. Kaenda wapi? Yuko machungani. Lokisale. Basi hatutakula wala nini mpaka kaletwe. Na mimi natamani hivi, Roho wa Bwana Mungu yu juu yetu, naye ametutia mafuta, na nataka mafuta yale yashuke juu ya watu hapa, ili kuvunja kila agano la kila mahali pa mateso pasiwepo maishani mwetu, mahali pa kusauliwa isiwepo. Yani eti watu hawakujui, watu hawakufahamu, watu hawajui hata habari zako. Nakwambia hivi, mafuta yatakunyanyua juu. Haijalishi hujasoma, haijalishi huna mume, huna watoto, haijalishi wewe kati kwenu hakuna tajiri. Mafuta yakikuinua hivi, kila kiumbe kitakujua. Kila kabila na taifa litakujua. Kila kitu kitakujua. Mafuta utambulisha. Mafuta uyaweka maisha ya kibali ndani ya mtu. Kibali. Biashara yako mitumba imepauka, lakini utasikia kuna mtu anakuambia funga zote nitakupa. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Watu wa Mungu tuko pamoja. Mafuta. Hebu twende sura ya 9. Sura ya 9. Tuanze mstari wa ngapi? 16. Kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe umtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu hiyo, kwa sababu kilio chao kimenifikia. Mungu anaongea na Samuel. Mungu anaongea na nani? Haleluya. Mnanisikia watu wa Mungu eh? Okay. Samueli ni mpako mafuta wa Mungu. Amen. Lakini namchukua hivi. Namchukua hivi. Bwana asifiwe. Ukishatiwa mafuta na Mungu. Nisikilize tena kwa makini. Ukishatiwa mafuta na Mungu. Sijui nisemeje hapa. Iko hivi. Mafuta yakishamiminwa hayaondoki.
Sasa kinachoendelea ni yale mafuta yakibaki ndani yako yanaongezeka. Yakiongezeka yanasababisha na wengine watakaokaa karibu na wewe watafaidi yale mafuta ulionayo. Na sio kufaidi, anasema hapa atawaokoa. Sasa kuokoa na mkono wa Wafilisti ni kunazungumziwa mambo mengi ndani yake. Piga kelele, sema amen. Ukatawale kwa jina la Yesu. Maana yake usiishi maisha yasiyokuwa na vibali kwenye maeneo ya kuongezeka. Jamani, usibaki, niongee hivi. Hakuna kitu kilishawahi kuniudhi kumuona mama yangu mzazi eti alikuwa anafuga ng'ombe. Anafuga nini? Anafuga ng'ombe kwa sababu kila mtu kijijini ana ng'ombe. Tunaelewana eh? Na ni aibu unaenda kununua maziwa kwa jirani na wakati wewe unao mgomba hapo, ukiweka ng'ombe hapo ndani atakula mgomba, atakupa maziwa. Unanielewa eh? Haleluya. Mama umri mkubwa, ng'ombe anakula migomba yote shambani, maziwa mama hayatoki. Ukiliangalia ni ng'ombe, ziwa kubwa kama madhabahu, kamua mpaka ng'ombe analia, ui, unanichubua. Maziwa yatoki ya kutosha. Sasa inakuwa badala faida inakuwa hasara. Haleluya. Sema amen, amen. Ilifika mahali mama tukaongea naye, tukamwambia sasa yatosha, sio biashara ya kufuga, peana sadaka ng'ombe, mwambie Mungu mimi sasa hapa sifanyi, sasa wewe ingia kazini. Alipofanya hivyo, haleluya, milango ikafunguka kwa huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Njia za mapato zikafunguka, maisha ya yule mama yakaenda zaidi ya ng'ombe aliyokuwa anategemea, kwa sababu nira imevunjika kwenye eneo la mahali ambapo hakuna faida. Mungu anakupeleka eneo lingine. Hebu Mungu akupeleke mahali ukatawale, usibaki unakamua mahali ambapo hayatoki maziwa. Waliokuwa wanamcheka, ameuza, ametoa ng'ombe, ametoa, wanamsema. Mapato yaliyokuwa yanamuingia mkononi ni zaidi ya mapato ya ng'ombe aliyokuwa anafuga. Kula kwake, kuvaa kwake, aliishi vizuri zaidi mara elfu kuliko ile ng'ombe alikuwa anategemea mpe maziwa akanunua kitenge. Na mimi naamini kitu kimoja, kuna kazi nyingine Mungu atakwambia achana nazo, alafu akupeleke mahali, atakuingiza mahali na utaenda kwa kushoot ukatawale. Na mimi ninachotafuta hapa, unatawala ili watu wengine wasionewe, wasiteswe. Mimi naamini kwenye mikono yako hapo hakuna aliyeumbwa na kasoro. Hebu angalia mikono yako namna hii. Kila aliyoko hapa ana vidole 10 mkononi. Amen. Haleluya. Mwambie mwenzako, hizi ndio njia zangu za mafanikio. Haleluya. Na mimi naomba hivi, kama umeiona njia moja hii, ongeza na ngapi? Ongeza na ngapi? Ongeza na ngapi? Maliza tena, tembeza mkono mwingine. Mungu azilete njia hizi zote mikononi mwako, zikalete faida, zikalete mafanikio, zikawaokoe wengine, zikawaponye wengine, zikawasaidia walio dhaifu. Sema amen, amen. Mungu akutie mafuta ya ufalme. Usibaki na mafuta ya kufungwa na kongwa. Yale mimi ni mtumwa, tumezaliwa masikini, mimi ni wa kuchukiwa, mimi ni wa kukataliwa, hakuna mtu ananipenda, maisha yangu siku zote ni kuchukiwa. No! Hilo kongwa lazima livunjike. Watakupenda wasipende, watalazimishwa, watainamishwa mbele yako, watakuja wakinyenyekea, maana unayo mafuta, unacho kibali, unayo mafanikio, unazo njia za maisha. Piga kelele, sema amen, amen. Haleluya. Sura ya 15. Hiyo hiyo Samuel.
Sauli anatiwa mafuta, anaambiwa hivi, Bwana amenipeleka nikutie mafuta. Mstari wa kwanza, uwe mfalme. Haleluya. Uwe nani? Uwe mfalme. Mstari wa tatu. Atende mstari wa pili. Bwana majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo ya Amaleki waliowatenda Waisraeli, jinsi walivyowapiga njiani alipopanda kutoka Misri. Basi sasa nenda ukawapiga Amaleki. Mafuta. Kuna asili za dunia zinazozuia watu wa Mungu wasiende Kanaani, wasiende kwenye nchi ya baraka. Mungu akutie mafuta. Watoto wako wanazuiliwa mahali, Mungu anakutia mafuta wafike mahali. Wewe kama mzazi usifikiri sana, paka mafuta kwanza, utaona nira paka kwa watoto wako. Haleluya, haleluya, sema amen, amen. Ukawafanye nini Waamaleki? Ukawapige Waamaleki. Kuna vitu vilivyoko katika maisha vinatakiwa viharibiwe. Haleluya, sema amen. Anasema hivi, na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo Waamaleki, wala usiwaachie, bali waueni wanaume na wanawake, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo na ngamia na punda. Kuna vitu vilikuwa vimewekwa kwa Waamaleki, tusikilizane hivi, wameshavishika, wanavimiliki. Ukienda kwa ng'ombe wa Wayahudi, hakuna ng'ombe anayelia anayo maziwa. Wote wanaolia ndani ya nyumba ya Wayahudi ni ng'ombe ambao wanalia njaa, lakini hawalii kwa sababu maziwa yakamuliwa. Jamani, Yesu, mnakamwaga ng'ombe? Halo? Hamjaonaga ng'ombe akitaka kukamuliwa analia kabisa? Ah, njoni mnikamue. Unajua wewe mtoto hujakamua ng'ombe mpaka sasa analia. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna ng'ombe mwingine halii kwa sababu maziwa hajakamuliwa, analia uwi njaa. Ilikuwa inamkera mama yangu sana. Saa 7 usiku ng'ombe uu, uu, mama anaamka, nini? Wewe mtoto hujaweka ng'ombe chakula. Sasa mama, majani mvua leo huko nje hatujapita. Mimi nataka nikwambie hivi, Bwana Yesu asifiwe. Kila sauti itakayotokea ya wanyama waliowekwa wakfu kwa maadui wanawawa. Viumbe vyote vilivyoshikiliwa na maadui wanaosababisha kwenu hamwezi kufanikiwa, hawa wanyama nao watawawa. Kila kitu kilichowekwa wakfu kwenye mikono ya maadui kitakufa, kwa sababu ukishatiwa mafuta, Mungu anachukua ile mafuta kwenda kupiga maadui zako. Haleluya. Sema amen, amen. Ukichukulia mfano katika habari za Yesu. Amen. Anasema Roho wa Bwana amenitia mafuta kufanya nini? Kuwahubiria masikini habari njema. Neno kuwahubiria ni kusema nini? Ukisema kwenye translation nzuri, ile kusema is to preach deliverance. Amen. Is to preach deliverance. Ni kutangaza tangazo hili. Hallelujah. Oh, hallelujah. Glory be to God. Ni kutangaza nini? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kila masikini aliyoko hapa, nimekuja leo kuvunja kongwa la umasikini wako, kuharibu mzigo uliowekwa mabegani mwako. Usimtumikie adui yako tena. Kila atakayenisikia na kuniamini hatavalishwa hilo kongwa tena. Sasa Yesu anazungumza vile wakati anaongea, wakati anapaza sauti. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anasema ninaamini. Moyoni tu.
Yale mafuta aliyo nayo uhamia, maana mafuta na watu walioamini. Amen. Sawa sawa, eh? Yanaenda, inachagua ni nani ameamini. Yaani Yesu anaongea, yale maneno yanaenda yamebeba mafuta. Yakifika mahali kuna yule tayari ameshaingia moyoni ameamini, at the same time ile nira inavunjika ya umaskini. Kongwa linavunjika, linaharibiwa begani mwake, shingoni mwake. Wakati huo huo anachokitafuta hakipati, kinaanza kumkaribia. Amekaa, ngoja nikupe mfano. Petro anamsikiliza Yesu anahubiri kwenye pwani ya bahari ya Genesareti. Bahari ya Genesareti. Oh, muda wangu umeenda. Muda wangu umeenda. Nimeambiwa moyoni muda umeenda. Saa 12 kamili. Iko hivi. Petro ameosha wavu, amevua samaki usiku hapati. Ghafla mwanamume wa miaka 32 anaitwa Yeshua anahubiri pale. Mkutano unamsonga songa, watu wakisikiliza maneno anayohubiri, na anaongea hivi, nimekuja ili kuwafanya matajiri. Mimi ndio mwenye hii bahari ya Genesareti. Mimi ndio nimeweka samaki huku. Hamtakuwa maskini tena. Mkiniamini, kazi zenu za uvuvi hamtahangaika kupata samaki. Mutashika samaki wa kutosha, wala pasiwe na nafasi ya kutosha. Mtajaza kwenye vyombo vyenu na vyombo vyenu vitalemewa, na nyavu zenu zitakatika kwa sababu ya wingi wa samaki. Petro akasema, la, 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 amekuja kwa ajili yangu, simwachi. Sahihi mimi na yeye. Haondoke hapa mpaka nione boti yangu imeanguka, inazama. Haondoke hapa mpaka nione nyavu zangu zinakatika kwa wingi wa samaki. Mafuta yakatoka ndani ya Yesu, yakaenda kavunja nira za uchawi zilizomshika Petro akifanya kazi afanikiwe. Mafuta yakaingia ndani ya chombo, mafuta yakaingia kwenye nyavu, mafuta yakaingia baharini, yakaenda kukusanya samaki walioko kila eneo, wakasogezwa, wakasogezwa mpaka karibu na chombo, mpaka karibu na chombo. Kwa nini? Kuna mtu amesikia akaamini. Petro hana habari, ameshaamini tayari, ameshaingiza imani, simwachii hapa. Samaki wasiopatikana wanafukuza wadogo, rudini, rudini kambini. Rudi, na sisi tunataka kwenda kwa Petro. Rudini kambini, hamfai hata nyama hamna nyie. Rudi. Wale wakubwa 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 wakaja haraka, wakasema wale wadogo wabaki nyumbani wazalishane, Petro akirudi tena asikose samaki. Na mimi niko hivi. Walimkataa Yesu kumwamini wote kwenye uwanja mzima, mtu mmoja tu. Yesu akasema, naweza kutumia chombo. Mafuta yakiingia ndani yako, hata kile ulichonacho uko tayari kukitoa Yesu akitumie. Huwezi ukakizuia. Yaani chochote, chochote. Petro akamwambia, mwalimu tafadhali. Akaingia katika chombo, tusogeze katikati ya bahari, rusha wavu kamata samaki. Waliokuwa hawaamini, tutamwona kama kweli alichokisema samaki ni za kwake. Wamekaa pwani mkutano mzima, tuone kama basi atakamata samaki. Wakati huo wamemwaga irizi zote ndani ya bahari, kila kitu, kwamba samaki wasipatikane hata kakile kadogo kasikamatwe. Lakini wakashangaa kelele za bahari, za mbio za samaki wanavyokimbia, bahari inapiga kelele. Watu wote wamekaa pwani wanasema tutaona. Wanafikiri ni upepo, bahari inaleta upepo, kumbe samaki wanakimbizana, mimi wa kwanza, mimi wa kwanza, mimi wa kwanza. Wanaingia kwenye nyavu. Petro anarusha wavu namna hii, anarusha juu, hujafika kwenye maji, samaki wamesha jump, wanarukia wavu. Baraka zako hujaamka asubuhi utaona zinaruka kabla hapajapambazuka, zinakukimbilia malangoni mwako, zinakimbilia kwa watoto wako, zinakimbilia kwenye kazi, zinakimbilia kwenye mashamba. Sema amen, amen. Nataka mafuta yaachiliwe kwa watu. Nataka mafuta ya ufalme, nataka mafuta ya priesthood, nataka mafuta ya agano. Sema amen, amen. Mafuta haya matatu, mafuta ya ufalme, mafuta ya priesthood na mafuta ya agano.
Covenant. Hautasalia nje. Hautapungukiwa. Hautaomba maombi ya machozi, umeniacha, mbona sikuoni? Utashangaa saa nyingine unakimbizwa na kelele za samaki walio wengi. Unaambiwa unalala saizi, wewe unafikiri sisi tutafanyaje maisha? Wewe ndio mwenye maisha yetu. Wanapiga kelele watu hapo nje, baba shikamoo, mama shikamoo, mama. Wanakuja wenye mvi wanakuambia shikamoo. Nataka anointing. Sema amen, amen. Piga kelele, sema nataka mafuta. Sema mafuta ya utawala. Tusimame. Ya ufalme, mafuta ya ukuhani, mafuta ya agano yamiminwe juu yangu kuanzia leo kwa ajili ya kusudi la Mungu maishani mwangu, na kila nira ivunjike, iharibiwe, na mzigo ule uondoke begani mwangu kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa nitayataka mafuta haya yamiminwe juu yangu kwa ishara mbalimbali zitakazonifuata katika eneo langu la kiroho na la kimaisha kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Tumemaliza.